Hello, Bwana Yesu asifiwe. Yes, wakati mwingine tena Mungu ametupa. Leo nataka tuangalie kipengele cha mwisho. Sasa Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, alafu mwanadamu akaanguka. Je, wokovu umekuja ku accomplish nini? Takwambia wokovu umekuja ku accomplish mambo kadhaa ambayo kila mtu kiyajua yatakusaidia kwenye maisha yako kujua kwa nini unaokoka. Cha kwanza, kwa sababu dhambi ilisababisha kwamba mtu apoteze uhai na uzima ndani yake. Kwa watu wote walihesabiwa kuwa wenye dhambi mbele za Mungu. Kwa nini watu walihesabiwa kuwa wenye dhambi mbele za Mungu? Jambo la kwanza, watu walihesabiwa kuwa wenye dhambi mbele za Mungu kwa sababu wamezaliwa katika asili ya dhambi. Nini? Babu yetu Adam alituzaa sisi katika asili ya dhambi. Alituzaa sisi kipindi ambacho adui ameshaingia kwenye utawala. Lakini pia watu walihesabiwa kuwa ni wenye dhambi kwa sababu ya makosa yao. Ukisoma hapo Efeso 2 mstari wa kwanza utakutana anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kumfuata yule mfalme wa anga, yule roho atendaye kazi hata sasa katika wana wa kuasi. Kwa mwanadamu akawa mwenye dhambi hivyo. Na ukisoma Warumi 3 mstari wa 23, neno la Mungu liko clear, anasema ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nini? Akasema anawahesabia haki bure kwa njia ya imani iliyo ndani ya Kristo Yesu. Kwa Yesu alikuja kwa lengo hili. Yesu alikuja kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Sisi watu wote tulistahili kuhukumiwa mauti. Tulistahili wote kuondolewa usoni pa nchi, tulistahili wote kufutwa mbele za Mungu. Lakini kwa huruma zake Mungu na kwa upendo wake Mungu, kwa sababu ya sheria yake aliyotuweka ili tuhukumiwe katika hiyo, aliamua kumhukumu Yesu kwa sababu Yesu alikubali kuchukua dhambi zetu. Ndio ile neno linasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na mshahara wa dhambi ni mauti. Yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa mwenye dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu kwa sababu ya dhambi zake. Kwa sasa, kwa sababu wote tumehesabiwa dhambi, wote tumehesabiwa hatia na hatustahili mbele za Mungu. Mungu alichokifanya, alichokitenda, aliamua kumtoa Yesu Kristo ili kwa njia ya sadaka yake sisi wote tuweze kuhesabiwa haki bure na Mungu. Kwa nini Yesu alikufa? Jambo la kwanza, Yesu alikufa ili dhambi zetu sisi zisamehewe. Kwa kupigwa kwake yeye sisi tusamehewe makosa yetu na turudishwe tena kwenye upendo wa Mungu. Jambo la pili ambalo ni la muhimu, Yesu alikuja kutuletea uzima wa Mungu uliokuwa umepotea ndani ya mioyo yetu. Hiyo iko kwenye Yohana 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila awezaye kumwamini, kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa mtu sasa, kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapokea kitu kinaitwa uzima wa milele. Anapokea uzima wa milele upya tena ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Yesu alikuja kurejesha uzima. Na ndio maana pale kwenye Yohana 10 mstari wa 10 anasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Huu uzima ukiingia ndani ya mtu unamfanya mtu kuwa mshindi dhidi ya mambo kadhaa. Unamfanya mtu huu uzima kuwa mshindi dhidi ya maisha ya dhambi, kwa sababu kinachovuta mauti ni dhambi. Unamfanya mtu kuwa mshindi dhidi ya dhambi, unamfanya mtu kuwa mshindi dhidi ya magonjwa, unamfanya mtu kuwa mshindi dhidi ya umaskini, unamfanya mtu kuwa mshindi dhidi ya mauti. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Yesu alikuja kule, jambo la pili Yesu alikuja kuleta, uzima wa kweli uliokuwa umepotea. Jambo la tatu, Yesu alikuja kuturejeshea kusudi la kuwepo kwetu tena. Na ndio maana wokovu unabidi ukupatie kusudi la kuwepo duniani. As long as umeokoka upo duniani, maisha yako yanabadilika. Mara ya kwanza wakati Adam yuko Eden aliishi kwa ajili ya Mungu, na sisi tukiokoka kwa muda uliobaki duniani tunamuishia Mungu, tunamuishia Mungu. Jambo lingine, alikuja kutupatanisha sisi na Mungu. Yeye ndiye amani yetu, maana alikuja kukiondoa kiambaza kilichokuwa kinatutenga, ile asili ya dhambi iliyokuwa inamfanya Mungu atuone sisi kuwa ni maadui wake. Yesu alikuja kutuondoa. Lakini hili ni jambo la mwisho na bonus. Alikuja kurejesha uzima wa milele, ambao ule uzima wa milele katika roho tayari tunao. Yaani katika roho sisi tunaishi milele.
Lakini katika mwili ni sharti ya kwamba tuondoke katika ulimwengu, kwa sababu huu ulimwengu, ukisoma pale bustani ya Eden, Biblia Mungu anamwambia Adamu, anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwamba kuanzia sasa ulikuwa unalima, ulikuwa unapata mazao, lakini saizi miba na michongoma pia itakuzalia. Kwa hiyo ardhi imeharibiwa kwa sababu gani? Kuna mfalme anaitwa Mungu wa dunia hii, anaitwa Ibilisi, yupo katika hii ardhi. Kwa hiyo ni sharti hii ardhi ipite, ni sharti hii dunia iharibiwe ili tuishi uzima wa milele. Ni sharti hii miili yetu ambayo kwa saizi imekuwa na uadui na Mungu, haipendi kabisa kutii sheria ya Mungu, iangamie na ipotee ili tuweze kuishi milele. Kwa Yesu alikuja kuleta hivyo vitu vikubwa vinne, nadhani nimetaja ni vinne. Cha kwanza alikuja kuzifuta dhambi zetu, alikuja kuondoa uadui kati yetu sisi na Mungu. Cha pili alikuja kurejesha uzima wa kweli kwenye maisha yetu. Cha tatu alikuja kutupatanisha na Mungu, maanake kuleta amani. Cha nne alikuja kutuletea uzima wa milele, ambao huo uzima wa milele ni ahadi kwa kila mtu amwaminie. Kwa hiyo ndo mpango wa wokovu. Na hizi habari za wokovu ni za kila mtu, sio za mtu wa dini fulani. Hauhitaji kuwa mtu wa dini fulani ili upate wokovu. Ujumbe wa agano hili katika ujumbe wa siku za mwisho ni Mungu kurejesha watu wake. Tulishapotea, tulishapotelea kwenye giza, tulishapotelea kwenye vifungo. Mungu anaturejesha. Na as long as uko hai, maanake Mungu amekupa chance ya kutengeneza. Usishupaze shingo yako kuendelea kubaki kwenye maisha yasiyokuwa na kiasi, maisha ya dhambi, maisha ya uovu. Neema ya wokovu bado ipo, bado Mungu anaokoa watu, bado Mungu anasamehe watu, bado Mungu anahuisha watu, bado Mungu anaponya watu. Ni wewe kuamini tu kazi ya msalaba, ni wewe kuamini kazi ya kile Yesu amekisema na kile amekifanya kwenye maisha yako, ili uweze kupokea uzima kwenye maisha yako. Hebu jaribu kutafakari. Ukifa leo utakuwa mgeni wa nani? Jaribu kutafakari. Yesu akija leo utakuwa na ujasiri wa kumtazama kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Jaribu kutafakari. Je, unahisi kwamba Yesu atakuhukumu kwa sababu unasali kanisani? Yesu atakuhukumu kwa sababu labda unatoa sana? No, atakuhukumu kama ulikuwa hauna nafasi kwenye moyo wake, au wewe hana nafasi kwenye moyo wako. Anachohitaji, anahitaji ni watu wawe na nafasi yeye awe na nafasi kwenye mioyo ya watu. Huu ndo mpango wa wokovu. Na hizi habari ni za watu maskini, matajiri, watu wazungu, wote wanapata wokovu. Wote walipoteza asili ya Mungu. Haijalishi una matendo mazuri kiasi gani. Unaweza hayo matendo mazuri ukaarithi ni kutoka kwa wazazi. Unaweza hayo matendo mazuri ukachukua kutoka kwa ndugu zako, ukatoka ni mazingira fulani. Lakini issue ya wokovu ni uzima wa Mungu ambao unaingia ndani ya mtu pale mtu anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo Yesu alileta hichi kitu. Yamkini umezisikia hizi habari, hujawahi kumpa Yesu maisha yako. Unatamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatamani Yesu awe nafasi, unatamani Yesu awe Mungu kwenye maisha yako. Weka mkono wako kifuani nikuombea. Sema tu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kazi ya msalaba. Leo hii Bwana Yesu, ninakiri dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuniokoa. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Umeokoka na neema ya Kristo iko pamoja nawe. Usirudi tena maisha ya dhambini. Tafuta kanisa ambalo liko karibu likusaidie uweze kumpenda Mungu hapo na uweze kusali hapo, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.